Namu, hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Habari kubwa tuko nao siku leo ni kuhusiana na Fei Toto, Fei Abdalla, Fei mzee wa mishuti ambaye mwanzo aliitumikia klabu ya wananchi Young African, yani mabingwa wa kihistoria, lakini akaja kamuvu akahama na kwenda katika timu nyingine ambayo aliona yeye ndiyo timu inayomfaa, yani matajiri wa jiji la Dar es Salaam, Azam Sport Club. Feisal yeye alidai kwamba mshahara aliyokuwa akilipwa ni mdogo sana, hauendani na kiwango chake. Yeye ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, lakini mshahara sasa anaolipwa ni mdogo, yani haukidhi vigezo vyake. Hatimaye akaamua kuachana na wananchi Young African na kwenda huko kwa matajiri wa jiji la Dar es Salaam, akiamini kwamba kule mambo yake ndipo yatakuwa mazuri, huko ndiko atalipwa mshahara mzuri unaoendana na viwango vyake. Lakini licha ya kwamba Feisal alipotoka Young African alikuwa na kiwango kikubwa kweli kweli, lakini baada ya kwenda tu huko Azam Sport Club kiwango chake kimepungua, sio kama kile cha zamani alipokuwa katika klabu ya Young African. Sasa Feisal anasema anahitaji kujirudi, lakini pia katika mechi hii ya Young African ambayo inaenda kuchezeka dhidi ya Azam Sport Club, matajiri wa jiji la Dar es Salaam, Feisal yeye ameongea. Feisal yeye pia ameipania timu hii, anasema atahakikisha anawafunga Yanga, iwe isiwe, atahakikisha anawafunga Yanga, licha kwamba yeye ametoka na ameachana na Young African, lakini atawafunga. Amesema Yanga ni timu kubwa ndiyo barani Afrika, lakini pia Yanga ni timu ambayo anaijua vizuri, anajua ubora wake, lakini anajua udhaifu wake. Licha ya kwamba katika upande wa ngao ya jamii Feisal alipata nafasi nyingi, lakini alishindwa kuwafunga Young African, lakini yeye amesema amepania na amejiandaa kweli kweli kuweza kuwaadhibu wananchi, kuweza kuwashikisha adabu wananchi. Amesema atahakikisha katika mechi hii anawafunga Yanga, iwe isiwe, afe mwizi au afe mlinzi, kwa sababu anaujua ubora wa Yanga na anaujua udhaifu wa Yanga. Kwa hiyo ataifunga tu, iwe isiwe, Yanga ataifunga. Ameongea kwa kujiamini. Je, unadhani kweli Feisal atafanikiwa kuifunga Yanga? Maana Yanga ni timu kubwa yenye kiwango kikubwa, na Yanga haitegemei mchezaji mmoja, wachezaji wote wana umoja na wote wanategemeana. Lakini Feisal yeye amesema iwe isiwe ataifunga Yanga. Amejiandaa vya kutosha na ameongea kwa kujiamini kwamba yeye ataifunga Yanga, na kama hatoifunga basi ataacha mpira. Hivi haya maneno unadhani kweli ameongea akiwa anamaanisha au alikuwa anajipaisha tu? Kwa sababu kiwango cha Feisal cha sasa hivi sio kama kile cha zamani. Yeye mwenyewe ameongea asipoifunga Yanga basi ataacha mpira. Unadhani kweli Feisal ataweza kuifunga Yanga au ameongea tu kwa kujiburudisha au ameongea tu kwa kuwafurahisha tu mashabiki? Ngoja tuone, labda sio Yanga mimi naijua mimi. Je, Feisal kweli anaweza kuifunga Yanga? Feisal kiwango chake kimepungua, sio kama kile cha zamani. Lakini kama angekuwa Feisal yule wa zamani aliyekuwa katika klabu ya Yanga, basi hapo ningeweza kusema kwamba Feisal angeweza kuifunga Yanga. Lakini kwa kiwango hiki alichokuwa nacho Feisal kwa sasa hivi, sidhani kama anaweza kuifunga Yanga. Labda anaweza, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa mwenzako anakuadhibu. Ngoja tuone, labda Feisal maneno aliyoongea, labda atafanikiwa kuifunga Yanga. Tunakumbuka Feisal wakati akiwa katika klabu ya wananchi Young African alikuwa na kiwango kikubwa kweli kweli, mpaka hilo jina la Feitoto aliyopewa sio masiara, ni kutokana na kiwango chake kikubwa alichokuwa akikionesha. Feisal wakati akiwa Yanga alikuwa ni mchezaji mkubwa sana mwenye viwango vikubwa, aliyekuwa anafunga magoli ya mbali, mwenye mishuti. Feisal hakuna aliyekuwa hamjui. Feisal ni mchezaji ambaye alikuwa anaogopeka, akiingia Tu katika mchezo yeye ndiye aliyekuwa anaamua mechi. Tunakumbuka hata mechi ya mwisho ya Feisal kabla hajaondoka Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, Feisal yeye ndiye aliyeamua mechi dakika za mwishoni kabisa, yeye ndiye aliyefunga goli la kibabe, aliamua mechi. Mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli, Yanga dhidi ya Tanzania Prisons wangeenda kutoka sare, wasingefungana siku hiyo, lakini Feisal yeye ndiye aliyeamua mechi siku hiyo, ndiye aliyefunga goli la kibabe, goli la kiukatili, tena goli la mbali. Feisal Abdalla yeye ndiye aliyeamua mechi. Sasa Feisal baada ya kwenda Azam huko, kiwango chake kimeonekana kuwa cha kawaida, sio kama kile cha siku zote. Yani kiwango kimepungua kweli kweli, sio kama kile cha zamani alichokuwepo nacho huku Young African. Labda tatizo ni lile la yeye kukaa benchi, kukaa nje muda mrefu pasipo kucheza mpira. Inawezekana hilo ndo likawa tatizo la Feisal kupungua kiwango chake cha kucheza mpira, lakini yeye amejiandaa, yeye amejipanga kuweza kuwazibu wananchi Young African. Feisal ana wakati mgumu kutokana na kiwango chake kushuka. Licha kwamba amesema atawafunga Yanga, lakini sio rahisi kihivyo kwa Yanga. Kina Nzengeli atawaweka wapi? Kina Pacome Zouzoua atawaweka wapi? Watu wenye viwango vyao. Kina Stephane Aziz Ki atawaweka wapi? Wote wale wapo salama salimini, kama Ally Kamwe alivyozungumza kwamba katika upande wa wachezaji wa Young African wote wapo salama salimini, hakuna mchezaji hata mmoja mwenye shida, hata mmoja, wote wapo salama salimini. Na katika mchezo huo ambao unasubiriwa na watu wengi, wote wachezaji watakuwepo, wote wapo salama salimini, hawajambo kabisa. Siku hiyo wote watakuwepo kuweza kuikabili timu ya Azam Sports Club, matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Kwanza Ally Kamwe pia ameongezea kwa kusema kwamba Yanga wana hasira, wanahitaji kulipa kisasi, na hii ni baada ya kupoteza mechi yao dhidi ya Ihefu. Hizo alama tatu walizozipoteza ni nyingi mno, wanahitaji kulipa kisasi. Kila timu watakayokutana nayo watahakikisha wanalipa kisasi, wanaibuka na alama tatu. Na hii mechi ya Azam Sports Club ambayo iko mbele ya Yanga ni mechi ngumu ndiyo, lakini amesema watahakikisha wanawazibu vizuri tu matajiri wa jiji la Dar es Salaam, maana siku zote Yanga wamekuwa wakishinda mechi yao dhidi ya Azam Sports Club. Kwa hiyo hata mechi hii wamejiandaa kweli kweli vya kutosha kuweza kuwaadhibu matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani Azam Sports Club wataadhibiwa tu katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Ngoja tuone itakuwaje, maana hata Ally Kamwe amewaomba pia mashabiki wa Yanga wajitokeze kwa wingi katika dimba hilo la Benjamin Mkapa kwenda kuwashangilia kina Nzengeli, kwenda kuwashangilia wachezaji wa Young African. Siku hiyo wataonesha moto, watamshikisha mtu adabu, yani Azam Sports Club watawashikisha adabu. Ngoja tuone timu zote hizi pinzani zimetambiana kweli kweli, lakini hasa Feisal yeye ambaye ameamua, anasema anahitaji kuwafunga Yanga, iwe isiwe atawafunga, na kama asipowafunga basi ataacha mpira. Unadhani maneno haya yani yana ukweli ndani yake, au amejifurahisha tu kwa wanahabari, au amejifurahisha tu kwa mashabiki wa Yanga African, au amejifurahisha tu kwa mashabiki wa Azam Sports Club kuwa yeye atawafunga Yanga? Unadhani Feisal ana uwezo huo? Unadhani Feisal ana ubavu huo? Ngoja tuone Feisal maneno yake aliyoyazungumza kama yana ukweli ndani yake, kama ataweza kweli kuwafunga Yanga African. Ngoja tuone itakuwaje. Jumatatu sio mbali, mechi hii sio mbali. Ngoja tuone itakuwaje Feisal kama atafanikiwa kuwafunga Yanga African. Ngoja tuone itakuwaje siku hiyo. Ni mechi inayosubiriwa na watu wengi kwa sababu timu hizi zimetambiana kweli kweli, hasa Feisal akiamua kwamba yeye atashinda mechi hii, iwe isiwe, lazima awafunge Yanga. Ngao ya Jamii ameshindwa kuwafunga, sasa mechi hii ya upande wa ligi kuu anataka kuwafunga iwe isiwe. Ngoja tuone kama Feisal atafanikiwa kuwafunga Yanga. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujasubscribe nikusihi tu endelea kusubscribe ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari.
Habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Lakini pia unaweza ukanifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.